Alona hapo. Ni nini unajaribu kufanya? Hmm? Wewe unataka nifutwe kazi niende nianze kukaa na wewe huko nyumbani? Ati umefanya nini? Yaani unafanya makosa alafu mtu akijaribu kukurekebisha, yaani unaanza kubeba kichwa, si ndio? Eh? Nafula. Nafula. Cheza na mimi. Cheza na mimi. Hey. Eh. Utashangaa siku moja. Ati hakuna makosa umefanya, sweta yangu iko wapi ya kazi? Ati ulipaga? Tuma nyuti aniletee sweta yangu. Na by the way, unajua mambo ambayo tuko na yeye huko. Nafula. Kama alikufa. Hey. Hata nimekumbuka nini? Mwana wa baba. Mwana wa baba. Hata ndivyo bwire. Hata ndivyo bwire. Yali wandakirendeka. Yali wandakirendeka. Ai. Ah, na by the way, naweza kuwa tu ni WhatsApp ilidanganya. Ngoja ningoje information kwanza. Ah, kama naweza akakufa tu hivi. Hii vitu unajua WhatsApp inakuanga sometimes uongo uongo. Hizi ma news. Ah ah. Wacha wenye wameenda moja wakuja watupee kama ni ukweli ama sio ukweli. Otherwise sahii wacha tujipee moyo. Yes. Kama umeleta ripoti. Haki. Hii ripoti. Mungu ungependa tu ache hii ripoti kwetu. Ache akwetu acha kufa haki jamani. Ah. Bana kunyara kwa makofia mlwanyi mbona yuko kweli. Mimi sitaki kubaki na hii makofia hii.
Wewe mzito.
Ah, wewe ngoja kwanza. Who are you?
Mzito baniaje?
Wewe ni nani? Mzito ni nani? Wewe unaona nani mzito hapa? Wacha hiyo luka zenu ati mzito.
Wewe ba.
Mzito ndio kusema nini?
Cheki. Unajua nini ba? Mimi ndo nasikia vibaya ama nasikia aje mtu wangu?
Na naona unasikia vibaya. Hata wenye nakuona nitakana uende hospitali.
Eh?
Wewe uko na shida.
Ai, angalia.
Unasikia nini?
Information nimepata kule bana.
Kwanza wewe ni nani? Information, what are you talking about?
Mimi nilikuanga nafanyia governor kazi.
Oh, ya grounds man ama nini?
Na nimesikia
Na unakaa familia?
nilikuanga na kampeni ya governor wangu bana. Wewe, nimesikia governor amekufa mtu wangu.
Ah, we. Acha kuongea maneno. Acha kuongea maneno. Yes, don't.
Mimi nimesikia mpaka nimeona kwa WhatsApp.
Ametoa wapi? Ah, achana mambo ya WhatsApp ikwange ukweli.
Eh bana, unajua
WhatsApp kuna wanaitanga sijui skamata ama inaitwa nini?
ngoja.
Scam, skamata, skamata.
Angalia. Angalia, angalia mzito.
Scam. Hizo vitu ni mascam tu.
Mzito unaonaje? Cheki mtu wangu. Ni ile venye mimi nimesikia bana ni ukweli bana. Mpaka watu wanaeneza habari huku nje ya governor amekufa bana.
Ah, wewe fanya hivi.
Amededi yani.
Wewe fanya hivi.
Eh?
Unaona penye watu wamekaa pale. Enda kwa hiyo bench ukae hapo. Na mnyamaza kabisa. Sisi hatuja confirm. Mama wameenda kuconfirm kama amekufa ama la.
Unajua jamaa alikuwa
Sasa waje tupate report kama naweza akakufa tu hivyo.
Ai bana, unajua huyu jamaa alikuwa mtu wangu bwana.
Atakufa aje? Hawezi akakufa. Kama na atakufa aje na akona pesa mingi. Mtu ako na magari, ona tu venye kuna kao, hata magari zingine asifanyanga. Ona kama hii hata niombe yeye anipe.
Ai. Eh?
Hata sijui kuendesha.
Hiyo gari mimi nilikuwa
Oh, sijui nini. Hata ameniagiza ati atanipea baisikeli. Mtu anakuagiza vitu vikubwa vikubwa kama hivyo alafu enda ukae kwa benchi pale enda.
Ai. Sawa, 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 asante mkubwa. Asante.
Na wananipea heshima kidogo. Yaani information imeenda aje haraka. Hey. Hey, it can't be true. Kama naweza akakufa tu hivyo. Nani anaua gavana? Na ama by the ama hao magaidi ndio waliua gavana. Huyu masanduku hii nini? Namshuku huyu masanduku. Haki nipate masanduku ma. Ay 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 ay.
Masanduku atanitambua mimi ni nani. Wacha ipatikane kwamba yeye ndiyo anahusika. Hapo ndiye atakuja kuexplain kwa nini kuku inakunywa maji na haikojoi. Stupid. Mtu hawezi kutuhangaisha hivi kila siku. Wewe. Yaani kwani watu waliambiwa gavana wanazikwa leo. Wanakuja kuzika mtu mwenye ako hai. Unajua, tukirudi kwa Biblia kidogo. Malaika, wewe ngoja kwanza. Wanawake watatu walipokuwa wanaenda kupaka mwili mafuta. Walipofika huko wakapata malaika akawaambia, "Je, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?" Na ndio hii. Yaani watu wanakuja kuzika mtu ambaye angali hai. Kama naweza akakufa tu hivyo. Ala, pata karibu. I hope madam, najua hii kitu nilijua tu ni ukweli, ni uongo. Ai. Hata nimwambianga watu madam kama naweza akakufa tu hivyo. Haezi, yani ni nini naua tu kama na hivyo.
Ah, sikiza, kitu gani yenye unasema?
Unajua watu wamekuja hapa, ona tu venye watu wamejaa kwa benchi. Wengine hata wamekaa kwa nyumba hapo kumejaa. Kila mtu anakuja tu akilia na mstopisha, anambia wewe, wache nyamaza. Kama naweza kuwa amekufa na nyamaza wanaenda. Sasa nimewambia madam ameenda kuconfirm kwa mochari kama ni ukweli ama hapana. Sasa lakini mimi najua tu ni uongo. Hata mnalia nini sasa? Iko nini?
Sasa sikiza, nimeenda na ni ukweli gavana hayuko.
Ah!
Nimeenda katika chumba cha kuhifadhi maiti, nimempata.
Ah! Mwana wa baba. Kama tu. Ayayay. Yaani hii ni nini hii najaribu kuambiwa sasa? Najua maana wanaume itakani kulia sana. Bwana unatoka wapi? Watu tuko na maazira huko. Watu tuko na maazira. Tunalia huku ndani na wewe umeenda kujipotoa huko nje. Unatoka wapi?
Nataka kupunga.
Nataka kupunga upepo bahari. Wewe hata wewe nakushuku sana wewe.
Kwa
Mbona kuambia tuko hii boma na gavana anakufa?
kupunga upepo wa bahari kuna shida.
Wewe kwenda huko kupunga upepo ya bahari.
Kama amekufa,
Wewe enda huko hata acha kuniuliza.
kama amekufa, kama amekufa na sijajua.
Wewe kwenda huko. Enda, sitaki kusikia story yako. Mimi sitaki kuongea na wewe.
Father in law amekufa. Ooh, father in law amededi.
Father in law nani? Wewe sio.
Father in law amekufa.
Wenda huko. Father in law ndio kusema vitu gani? Wewe enda huko.
Ni father in law wangu. Oh. Father in law amededi. Wacha niende niulizie mama, sikuwa nimejua.
Huyu mwanamke mimi namshuku huyu. Huyu mwanamke mimi namshuku. Huyu mwanamke mimi namshuku. Anaweza kaapia aje namna gani hapa 2 weeks hii, hata 2 weeks haijaisha ati kama na amekufa. Siku za mwizi ni 40.
Baba, baba, baba. Ah, baba.
Tulia. Tulia. Shika roho.
So painful.
Ni uchungu lakini tulia. Hata sisi tumeishi bila wasiwasi na tumetulia na tumesimama. Tulia. Hata unatufanya kwa hii boma tunakuwa na wasiwasi kweli.
Wasiwasi ya nini?
Sasa tujui tutalipwa ama tulipwi. Sasa wewe tulia, utupe nguvu. Unajua unatumaliza nguvu kwa hii boma.
Eh? Wewe ni mwanadamu kweli? Hata roho ya utu huna. Tunaongelea mambo ya gavana kufa alafu unalia hapa mshahara. Eh? Mama.
Na mimi nauliza, vile ulikufa ukafufuka, macho ikufufuka wewe.
Toka hapa. Toka. Toka hapa.
Bado.
Wewe nao unatoka wapi?
Kuna shida.
Watu wanaomboleza, nyinyi kazi yenu ni kutangatanga tu.
Nini inaendelea?
Wacha kunijibu.
Nini inaendelea?
Endelea.
Si uongee tu.
Wow. Nini mbaya na cushion tena? Papeka anaenda wapi? Shida gani na hii tena? Sawa. Bwana, ai.
Mama.
Ai.
Mama. Mama.
Ai.
Tutakuwa wageni wa nani?
Wai. Baba yenu amewawacha. Amewawacha, amewawacha. Baba yenu amewawacha.
Oh, Dad, Fujo.
Ah, baba. Sijui tutakuwa wageni wa nani hapa? Tutakuwa wageni wa nani? Ai. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi sisi?
Babangu, baba mpendwa.
Ai. Ai. Ai.
Oh.
Ai. Sijui tutafanya nini.
What happened, Dad?
Sana. Sana.
Yes.
Ai. Waliua baba yako. Hiyo kifo si kawaida, aliwawa. Tumepata alama amewawa.
Masanduku. I know, Masanduku, you are behind this.
Masanduku, huyu Masanduku anakaa wapi? Tumtafute.
Masanduku, you are behind this. You have to pay. You have to pay. You have to pay.
Ai, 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 ai.
You have to pay. You have to pay. You have to pay. Masanduku, you have to pay.
Ai. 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 Ai.
Mwana baba.
Ai, ai, Masanduku. Mom, mom,
Huyu Masanduku namjua baba.
mom.
Unajua mahali anatoka?
Niambie huyu Masanduku.
Anatoka wapi?
Masanduku.
Sana. Masanduku anatoka wapi?
I don't know, I don't know, I don't know. Where is my brother? Akanitoroka, sijaonana naye. Angenisaidia.
Akijamana, sema tulie tu kweli.
Mtulie mjipende.
Gavana ameenda. Gavana ameenda Rebecca.
Tulia jamani, mama, tulia, tulia mama.
Gavana ameenda. Ai, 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 ai.
Tulia, haki tulia. Tulia, hata Zawadi nimekuja kumuuliza akanipika na kosho ni Zawadi, tulia jamani. Tulie baba. Tulia mama, tulia. Tulia kweli tumejua kama na ameenda tulia. Tulia.
Baba.
Tulia, hiyo ni hali ya dunia kweli.
Baba. Oh, baba.
Gavana ameenda.
Tulia.
Nitafanyaje hawa watoto?
Haki tulia tu.
Ndolea watoto na nani? Hata huyu kijana mkubwa ni mkorofi, nitafanya aje?
Mungu atatusaidia, tulia kweli.
Ndolea aje?
Tulia.
Mimi pia naendelea hapa.
Kuna nini?
Karibu kiti, karibu kiti.
We bro, so tueleze imekuwaje bana?
Zawadi, umeenda mka confirm?
Mimi sijakuwa na uwezo wa kufika huko, lakini mama amefika huko, acha atuelezee.
Sisi tumeenda huko kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. So polisi wakatupeleka kwa mwili, tukaona mwili na ni baba yenu vile mmesikia, ni yeye amekufa, lakini kifo chake ni kama kuna mtu alimnyonga. Na sasa vile amenyongwa, polisi wamesema wenyewe wanashughulika. Pole sana, acha tuwawaachie washughulike. Sasa nia yetu sisi tu ni kuanza kupanga, kufanya maandalizi ya mazishi. Hatuna jambo lingine. Mwenzangu hebu waambie, wanaweza dhani kuwa nawaambia yenye si ya ukweli, ati tumekuwa wote huko.
Ni ukweli tu venye mwenzangu amesema, mzae amekufa.
Hii muda yote yenye tumekuwa tukitafuta gavana ametuacha. Na alafu nashangaa wewe na bwana wako leo alienda wapi? Hatujamuona. Yeye ndio kijana mkubwa inafaa.
Hata haonekani vizuri.
Hata
Haonekani, au kuniambia mahali ameenda.
amsalimiana asubuhi mkiamka.
Tunasalimiana lakini
Mkutano ni nini hapa?
Wewe unauliza mkutano ni ya nini? Kaa chini uelezee. Umepotea kama kijana mkubwa, wewe ndio inafaa hata ushughulike na hii maneno. Hauonekani.
Ona mwenyewe venye amejishika.
Kwani mnaandaa ibada hapa bila kuniambia nishiriki maombi pamoja na nyinyi?
Ulikuwa umeenda hii muda yote tu ulikuwa umeenda.
Kwani mnafanya ibada?
Hata sikuoni vizuri vizuri.
Hii ibada ni nini?
Weka chini uambiwe.
Hebu kaa chini.
Mbona ulinitoroka my brother?
Sikuoni vizuri vizuri.
Na unafanya nini hapa?
Wacha kuuliza maswali.
Mbona ulinitoroka my brother?
Nyamaza, nyinyi mnakaa na pepo kwa hii nyumba.
Pepo aje?
Huyu ni pepo.
Ama wewe ndio ulimzika kwa ile shimo yenye alitoka ndani wewe?
Huyu ni pepo. Mtu anaweza kufaje na afufuke?
Kumbe hujaona miujiza ikifanyika wewe.
Kwani Yesu amekuja au nini?
Mwache hiyo story. Wewe umejua ni nini tutaongelea hapa kwanza?
Mnafanya ibada ya mtu aliyefufuka, pepo. Hebu nielezee. Ni nini?
Baba yako governor is dead.
What?
Yeah. Ona mwenyewe sasa. Ah. Kimebube venye mpeleke huko nje. Peleke huko nje.
Hebu niwacheni, toka. Mnabeba nani? Hebu kaeni chini.
Sasa uko strong.
Kaeni chini. Niko strong.
Sasa uko strong.
Kaa chini mama.
Mwanaume hawezi akafendi tu hivyo ovyo ovyo. I'm strong. Haya, endelea sasa.
Venye nimekuambia tu babako amekufa. Na kifo chenye amekufa ni kikali sana, ni cha kusitikisha. Ai, sijaiona maneno kama hiyo.
Nasikia uchungu ndani ya moyo. Ni alimnyonga. Ai, angenyonga hata mimi jameni.
Oh. Oh, oh, oh.
So, mwenye amekufa ameenda zake. Kwa hivyo sisi ambao tumebaki tupangilie mpango, kwa sababu vile amekufa amekufa. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Mama, nasikia uchungu. Ai. Sasa tutafanya namna gani?
Lakini hivi karibuni huyo mwenye aligusa tu babako naenda kumjua.
Mimi ndio nitadili na yeye.
Oh.
Mimi.
Oh, na ile wanasemanga mwenye ameua kwa upanga pia atakufa kwa upanga.
Atauawa, mimi ndio nitaua yeye.
Lazima tutaua yeye.
Hata msishughulike, hata polisi waache. Mimi mwenyewe.
Tayari polisi ishaanza kushughulika. Usiseme maneno ati polisi isishughulike. Huyo tu mtu ni hivi karibuni tu anashikwa. Hiyo sio mzuri.
Okay. Huyo lazima atashikwa. Atashikwa. Huyo ashikwe.
Na anyongwe kabisa. Anyongwe.
Anyongwe, anyongwe.
Kwanza huyo masanduku lazima achomwe plus na kundi lake lote
kabisa. Na watu wake wote lazima wanyongwe.
Anyongwe.
Watanyongwa. Yenye ulifanyia tu mzee, lazima pia watu ni keio.
Mimi ndio nitanyonga.
Hapana. Hii maneno gani? Wewe utakuwa miongoni mwa askari kunyonga.
Nitawaongoza wanielekeze ni wapi.
Upeje walinyongea mzee. Inakuuma. Inakuuma vizuri kweli.
Naumia ndani ya moyo. Akimenidunga mpaka kwa roho.
Oh.
Roho imetoboka.
Okay, sasa tufanye namna gani? Now that imetupata.
Mimi ningeomba kijana mkubwa atuelekeze.
Ndugu yangu umesema vizuri, nipeane mwelekeo. Kwa hivyo mimi kama kijana
Odi hapa.
Karibu karibu. Ingia.
Yes, Yes, mkubwa.
Hebu simama huko nyuma.
Poleni sana kwa matanga.
Tumepoa.
Poleni sana.
Haya, nyamaza kwanza. Mimi kama kijana mkubwa, kuna masharti ambayo nataka niweke, kwa sababu hii matanga ni kubwa ya ajabu. Si maajabu hata rais wa taifa atafika hapo, wakubwa, watu wakubwa wa siasa. Kwa hivyo kitu cha kwanza, harambee kwa hii matanga imepigwa marufuku.
Nani amesema?
Ngoja mimi natoa oda kama kijana mkubwa. Kitu cha pili, hii mambo ya kesi kesi mimi naona ni kama itaharibu tu pesa ya mzee.
What?
Mkubwa hapo sasa mimi wacha niongee kidogo kama security. Mkubwa, kulingana na venye mambo ambayo yanaangalia hapa. Kunyongwa ule mnyongolio ama venye umenyonga nani? Kama na mama ni mmonyoko labda.
Wewe, hebu nyamaza.
Yaani nilikuwa nasema Kesi tu lazima wafanye tupate huyo mtu kabisa.
Unasema nini? Sasa ona, mtu amekufa, ameenda zake. Labda kuna pesa ambazo amewacha kidogo, watoto wake tuchimudu nayo. Tunaharibia kwa makesi, kesi, vitu zingine tuache. Mtu akikufa ameenda, sisi ni tumebaki. Tupange maisha yetu.
Governor is a big name, my brother.
Lazima haki itendeke.
Sawa.
Ba.
Usijipangie hapa maneno.
Umesema.
Lazima haki itendeke.
Lazima kesi ifanyike.
Sasa
Mbona wewe hutaki hii maneno ifanyike venye unasema tu ati kesi, hakuna kesi isifanyike hapo. Wewe ni unaongea aje?
Mama, si kwamba naongea aje. Sasa tukifuatilia kesi, tujue nani aliua, atamfufua. Hakuna.
Sikiza kijana yangu.
Lakini atanyongwa, at least utakuwa revealed, tutajua final.
Oya, sikiza kijana yangu, hii ni kama kitu imezoea. Unasikia? Juzi Maisani Zawadi amekuja hapa ako na shida. Ni kama alikuwa amezikwa juzi.
Alikuwa amezikwa. Alikuwa amezikwa.
Alafu sasa saa hii tumejua tu gavana ameuawa.
Alafu unasema kunyamaza.
Tunyamaze, tunajua what next. Tutajua ni nani atafuata.
Hapana. Maybe hata ni wewe next. Kama unasema oh tunyamazie. Anaweza kuwa wewe next.
Unamaanisha next aje?
Anaweza kuwa wewe ndio utakuwa next.
Mimi hapana. Hapana mama. No, no.
Na sasa tusipofuatilia tupate Kweli?
Unajua tunajaribu kuangalia uzito wa kesi.
Wewe wacha hapa, kesi lazima tu ifanyike.
Kwa hivyo maneno ya harambee mnakubali ama la?
Tujue ni nani. Hata harambee tunaweza acha kuifanya.
Lakini kesi lazima ifuate.
Kesi lazima.
Sasa tutafanyaje kesi na tunataka tupange kuzika? Nyinyi mnataka sasa tuaishi mwili.
Hata akizikwa bado tu kesi yake tutafuatilia.
Unaona, tunaenda kuandika statement.
Nyinyi mnajua mna makesi nyinyi. Mkizika mtu kama kwa kesi wanafufuanga mwili. Mnataka kujua kama gharama nyinyi.
Sasa sana, wewe tu ndiye mtoto wetu wa kwanza mwenye inafaa tuangalie.
By the way, mkubwa, acha niongee kidogo, naungana na mkubwa yangu mkono.
Yes, hebu tukiwa watu kama kwa hii compound mambo itanyoroka.
Yeah. Mimi sioni haja, wacha tu waachana na mambo na kesi.
Yeah. Sikiza hata Machoka anajua. Watu ambao walisoma.
Sawatu wewe unasema nini? Wachana na hao watu sasa.
Relax Zawadi.
Hata wewe tu Machoka unakubaliana na
Mkubwa ni kuongea tu, niko najaribu kuongea. Wacha kesi kuweko. Wacha wafanye kesi. Wacha.
My brother.
Kesi lazima tufanye.
My brother.
Eh.
Yaani mnataka kunishambulia kwa hii nyumba tena. Mnataka kunishambulia?
Lazima ifanye.
Msijali security niko. Maneno itafanyika mzuri.
Kesi lazima tufanye.
Lazima tutafanya.
Exactly.
No, no, nimekataa.
Tutafanya.
No.
Tutafanya.
Tutafanya.
Hatutafanya kesi.
Na nikuulize, mbona unakatasha kesi sifanye?
Tutaharibu pesa bure.
Hakuna cha kuharibu. Unajua nimeanza kujihisi something inside me.
Ona mwenzangu, pesa ni zetu.
Eh? Unaona nini mwenzangu?
Hata tukiharibu ni zetu.
Ndio. Lakini unaona vile anaanza kuongea, nimeanza kumuona hivi.
Kijana leo sikuungi mkono, hata kesi tunafanya.
Mama.
Sikuungi. Kesi lazima tufanye.
Haya, nani atasimamia hiyo kesi?
Hata sisi tunaweza simamia.
Dada akikufa alikuwa na lawyer wake.
Exactly.
Listen to you.
Ambie.
Or if you are planning to kill that lawyer,
Ay, mkubwa.
My brother, my brother. Msinichukulie kiwango kama hicho.
Mkubwa.
I'm a spiritual man. Mimi ni mtu wa kiroho.
Hapana.
Tukwambie.
moyo wangu nakushuku sana.
Mkubwa.
Ah, my brother,
Tulia,
Moyo wangu
usinichukulie aje.
tulia.
Hii matanga nini mtaka kuharibu matanga ya baba?
nakushuku sana.
Mkubwa. Mkubwa, kwa sababu ya security naona hii story tutaendelea kuongea baadaye.
Hapana, yeye tungepangilia tu tumalizane mambo ya hapo
Mnataka
Sasa ya kesi, naona ya kesi tuache tupange venye matanga itakuwa.
tutoke kwanza. Ya kesi tuachane. Sasa baba yenu mnaona tusike lini Zawadi, tulia baba.
nilikuwa naendelea.
Mimi siko katika hii mkutano.
Sikiza. My brother kaa hapa.
Siko katika hii mkutano.
Wacha aende mkubwa, acha aende.
My brother kaa hapa.
Siko.
Na ukipata Zawadi nafsi imekataa, there is something.
Mama, usiende mambo mengi.
Ninasema mzee tunakuja tunazika. Baada ya kuzika, baada ya siku 3 tunarudi hapa na tunagawana mali.
Ai.
Full stop.
Hey.
Nimemaliza.
Mwenzangu unasikia maneno?
Nimemaliza.
Mwenzangu, wewe unaongea nini wewe?
Mom.
Mwenzangu unasikia kile maneno? Akita ni kamu yake. Mwenzangu nakuuliza, unasikia maneno nyao watoto wanaongea?
Yeah, mama amesikia.
Ati ni kugawana mali, ati ni kugawana mali.
Amesikia.
Mali tena.
Baada ya kuzika mzee ni kugawana mali, yaani ni mali tu ndio wanaongelelea hapo.
Mimi bora mnikumbuke baiskeli yangu.
Aish.
Sikiza.
Makofi ya swali.
Yaani nyinyi mnaacha tu na mali ya mzee.
Oh.
Yes, na wewe unasemaje?
Wewe una haja ya kujua babaka alikufaje?
Nakwambia, sikiza, hata nikitaka nijue haitanisaidia.
Jamani.
Mtu amekufa, hata hatafufuka. Yenye amebakisha sisi tujimudu nayo, tuendeleshe maisha. Mama, hautaki
Sawa tu, lakini unaona mimi kibinafsi, hata kama nyinyi mnasema mwachane mama kesi kutafuta kufuatilia, mimi kama mama yenu mkubwa nitafuatilia, na lazima huyo mtu mwenye aliguza tu mzee ataangamia vile mzee.
kwa maneno yangu. Yule ambaye ataruka atatumia pesa zake za mfuko, si akaunti yenye ilikuwa ya mzee.
Wewe ni mtoto yaishia.
Nimemaliza.
Mzee alikuwa gavana, serikali ndio itapanga mazishi yake.
Endeni. Sawa, endeni ndio niletee maji nikunywe.
Hiyo maneno mimi nitadili nayo. Nitadili na huyo mtu vibaya.
Rebecca, niletee maji ya kunywa.
Oh, tuko kwa hii bomu. Oh.
Naamua kumzika lini?
Masanduku.
Oh, kumbe ulienda ukaua huyo mzee gavana.
Masanduku, sikiza kwanza, nimekuja kwa nini wewe bwana? Eh? Wewe nikuulize. Haukuzika Zawadi?
Zawadi nilisikia alifufuka akatoroka.
Wewe bwana, mambo imelipuka bwana wewe. Eh?
Inaonekana inakumulika wewe sana.
Bwana unaniletea shida, unaniletea shida. Haya, sikiza. Mzee alikufa. Vile umesikia tu hivyo.
Yeah.
Mzee. Kwa hivyo tumepanga kuzika chini ya masaa 72. Kwa hivyo Masanduku, ukitaka tu kuniokoa, hii story izimike, wasijue nini kinaendelea, na kupea 24 hours uwe umefinya Zawadi Ionekane. Tuwe tunazika mzee Zawadi akiwa mochari.